Mimi nafikiri kwamba wengi watakuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilitokea hapo, kwa sababu wote tuliona kabisa ni sura ya Baby Supu, na mtu ambaye alitaka kumfanyia kitu kibaya alikuwa sio mwingine ni Kindege. Lakini imekuwaje kuwaje tunaiona tena sura ya Mr. Benny ama Benny Shizo ndo ambaye alikuwa amelala hapo, wakati sisi tulimuona Kindege anataka kutoa uhai wa Baby Supu kwa kumnyonga. Sasa kibao kimegeukia kwake. Sasa wengi walikuwa wanafikiria kwamba na wengi wanaamini mpaka sasa kwamba Baby Supu ndo amefanya huo mchezo, lakini nikuambie tu ndugu mpenzi mtazamaji, Baby Supu hajafanya uchawi wala miujiza yoyote ile. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu twende nikwambie ni nani ambaye alifanya mambo ambayo wengi waliamini kuwa ndo hivyo, lakini hayako hivyo. Yani ni nani ambaye alifanya tumuone Baby Supu ndo ananyongwa na Kindege, lakini kumbe sio Baby Supu, alikuwa akimnyonga mume wake Mr. Benny. Sasa nikwambie tu kwamba hapo uko mahala salama kabisa, na nikwambie tu mtu ambaye alihusika sio mwingine, alikuwa Jeni pamoja na Sofia. Wote tunafahamu kwamba hawa wachawi wanataka kuondoa uhai wa Kindege. Sasa ni kwa nini wamefanya hivyo? Yani kitu ambacho walisababisha hapo, yani kumfanya Kindege aonekane kwamba anamnyonga nani, Baby Supu, kumbe anamnyonga mume wake mwenyewe bila ya kutambua. Alitamani kuona Mr. Benny anampiga mke wake mpaka afe kwa pressure. Yani kiufupi ni kwamba hiyo ndo ilikuwa plani ya Jeni pamoja na Sofia. Sasa mara baada ya plani yao kuweza kufeli, wameandaa mpango mpya kabisa ambao ni kutumia mafuta yasiyo na harufu ambayo Mr. ama Mrs. Kindege anayatumia siku zote kutokana na kwamba anaumwa pumu. Yani kiufupi ni kwamba ana ugonjwa wa pumu, wengine wanaoita sijui asthma. Sasa hicho ndo kitu ambacho wamekifanya hapo, yani kutumia mafuta yasiyo na harufu ambayo wameweka kitu fulani hivi, kitu kidawa ambacho kitamfanya Kindege ashindwe kupumua vizuri na mwisho wa siku aweze kupoteza maisha yake. Sasa binti ambaye anaitwa Baby Supu ametoa onyo kwa Jeni, lakini Jeni hajasikia. Yani kifupi ni kwamba haijamuingia. Sasa sisi tuna msaada gani kwake? Hatuna msaada wowote. Acha tuone akifundishwa funzo ama akipewa funzo kuhusiana na kile ambacho ameonywa asikifanye. Ameonywa asimpatie mafuta hayo yenye madhara Kindege, lakini yeye amefanya hivyo. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri kwamba kuna kitu ambacho tunatakiwa kukijua hapo. Ni kwa nini Kindege anafanya mabaya yote wakati siku zote Baby Supu amekuwa akimsaidia? Nafikiri kwamba isingekuwa Baby Supu hapo, lazima Kindege sasa hivi tungekuwa tunamuita jina lingine kabisa ambalo ni hayati ama marehemu. Kwa sababu ya hivyo basi anatakiwa kutoa shukrani zake ama kupunguza makali ama kupunguza ubaya ambao anamuoneshea Baby Supu, akubaliane na mume wake Mr. Benny kwa ajili ya kwenda kumsomesha shule. Sasa kitu ambacho hakitambui ni kwamba Baby Supu ni mtu ambaye ni safi kabisa, anatoa msaada kila siku hapo. Sasa hatuwezi tukamlaumu kwa sababu yote hayo yeye hayafahamu. Yani kifupi ni kwamba hatambui kwamba Baby Supu anamsaidia kumuepusha na maadui zake. Sasa nafikiri kwamba kuna namna ambavyo Baby Supu anatakiwa kumfumbua akili nani Kindege kuhusiana na maadui zake ambao ni marafiki zake mwenyewe. So wengi watakuwa wanatamani kuona ni namna gani Baby Supu anakwenda kumpa funzo Jeni, kutokana na kwamba tuliweza kushuhudia alimtazama jicho fulani hivi la kumtamani na Jeni alionekana kushtuka, japokuwa Kindege hajagundua kabisa. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, dondosha comment pale utuambie ni funzo gani ama ni kipi ambacho anakwenda kumfanyia huyu. Yani unafikiri ni adhabu gani ambayo Baby Supu anakwenda kumpatia Jeni mara baada ya kukaidi maagizo yake? Unafikiri ni kipi ambacho anakwenda kumfanyia? Anakwenda kumgeuza sungura au kuku? Nafikiri kwamba majibu utakwenda kuyapata kwenye episodi ambayo inafuata, yani episodi ya 10. Sasa tuachane na huku kwa Baby Supu na Jeni, tuje tuzungumzie huku kwenye penzi jipya la Mr. Kanoni Msukuma huyu. Unafikiri kwamba huyu mwanamke wa sasa anampenda kweli au anafanya hivi kwa ajili ya kumuumiza mke wake Farida? Mimi nafikiri kwamba kuna namna hapo Mr. Msukuma ambaye wanamuita Kanoni anafanya hivi kwa ajili ya kumuumiza tu ama kumfanya mke wake aone wivu. Sidhani kama anafanya hivi kwa mapenzi. Nafikiri kuna mpango ambao ameuandaa na mwanamke huyu hapa. Ukijaribu kuangalia kama ni kweli kwamba ameamua kumfanya huyu awe mke wake, basi amefeli Mr. Kanoni.
Yaani kiufupi hapo hajapata mke bali amejipata mwenyewe. Sasa kuna namna anatakiwa kuelewa kwamba mke wake anahitaji msamaha wake. Kwanza hata hivyo hakukusudia kumkosea. Yaani kiufupi ni kwamba Msukuma amefanya maamuzi ambayo sio yenye busara, yani amekurupuka. Alitakiwa kuelewa A to Z ni kipi ambacho kiliweza kutokea, lakini pia anatakiwa kuelewa ni madhara gani ambayo anasababisha kwa mke wake. Kwa sababu naona kabisa kwamba episodi zinazofuata mbele Mr. Msukuma, Mr. Kanoni atakwenda kuhangaika kwa sababu namna anavyomtesa mkewe. Nafikiri kuna siku yatakuja kumrudia mwenyewe, kwa sababu ni kama anaitesa nafsi yake, kwa sababu anaonesha dalili zote za kumpenda bado mke wake. Sasa mke wake asije kumchiti kweli ikaja.